Ah, ni aje bwana?
Niko poa.
Unajua Ochieng, maneno ni mingi, masaa ndio machache.
Masaa ndio machache. Eh.
Sasa Ochieng, kuna kitu ilifanyika Kisii, inaitwa huko Kisii Nyangusi.
Eh. Nyanguso.
Nyanguso. Inaitwa Nyanguso.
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 Eh, unajua mimi ni Mkisii, na mimi ni Mjaluo, na mimi ni Masai.
Ehe. Ehe. Ehe.
Saa yote inaitwa Nyanguso.
Ochieng, kwani ndio umeamuka? Mbona unakaa ni kama eh? Sasa Ochieng, kuna kijana alikuwa ameenda kwa
Niko sawa. Eh.
Amekula jaba jaba jaba.
kutengeneza sitima juu ya pole. Alikuwa ameenda kutengeneza sitima juu ya nini?
Jua Paul amepanda
Juu ya pole huko. Sitima unajua huko Nyanguso, sitima inapoteanga, inaenda wiki 2 wiki 3 bila kurudi. Sasa kwa bahati mbaya jana alipanda poles.
akapanda post akapita barabara ya stima.
Eh, alipanda pole juu huko.
Eh.
Sasa alienda kutengeneza stima.
Eh.
Na kwa bahati mbaya akakutana na mauti yake.
Eh.
Unanipata?
Eh.
Jamaa alikutana na mauti yake.
Oh, aya.
Mauti yake.
Eh, mauti yake.
Eh.
Jamaa alikutana na mauti yake.
Eh.
Sasa wakati alikuwa kwa hiyo process, ya kutengeneza stima, stima ilirudi tu tap, akiwa juu, stima ilirudi tu pap.
Tap. Akiwa juu.
Hii si vitu tunasema, usifikirie kila kitu tukifanya hapa ati tutapiga content.
Eh.
Kuna vitu zingine tunakuanga naye serious.
Eh.
Eh,
Akaanguka pep.
Karibu yawa.
akaguka, si ati ya kuguka.
Eh.
Jamaa alipigwa na stima instantly akakufa hapo hapo.
Anacheza na stima.
Alikuwa huko juu hakukuwa na gloves.
Stima instantly.
Eh?
Eh.
Hakukuwa na gloves na hakukuwa na any
Eh.
Tuingie tu hapo pia wewe ukuwe nini?
protective thing. Unanipata?
Eh.
Alipigwa tu na stima hivyo akakufa hapo hapo.
Hapo hapo.
Hapo hapo.
Hapo hiyo chai kwa hiyo maneno.
Ai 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 ai. Huzuni ni mingi. Sema huzuni ni mingi.
Osuri.
Huzuni ni mingi.
Usuri.
Huzuni ni mingi.
Usuri ni mingi.
Masaa ndio machache.
Masaa ni machache.
Eh, ehe.
Sasa akakufa hapo hapo.
Hapo hapo.
Mm.
Hapo hapo. Amejaribu kuongea na kisigaki gaki. Stima haiko elewa hiyo maneno. Lakini ni kijana mdogo na alikuwa anaelewa mambo ya stima, ni yeye ndiye alikuwa anarekebisha stima huko juu. Lakini
Alikuwa ameandikwa penye pama ilikuwa tu mtu wa kawaida.
hapo naye haijulikani. Kitu najua amesoma stima miezi 6 only.
Sasa hii maneno inafaa tupeleke kwa serikali.
Na amepigwa na phase 3. Ama ni aje, si ni kweli? Amepigwa na phase 3. Hiyo town inaitwa Nyanguso. Imepakana na Masai huko
Nyangusu Kisii, Kisii County.
Kisii County. Sasa jamaa alikufa kifo mbaya. Yeye pia amewacha maziwa ile ya Kisii, akawacha miwa, ameacha hadi kuona content ya Embarambamba.
Akamwambia nitoke. Alitoke.
Ameacha wazazi na ameacha matoke.
Alitoke.
Hata ile content ya Embarambamba anapiga juu ya mabati, akirukaruka juu ya nyumba ya watu pia ameacha.
Ai, anakufa na saa hii.
Unanipata? Ameacha hadi kudansi ile ngoma ya Mr. Ngeno.
Anakufa na tunaelekea Christmas.
Tunaelekea Christmas, hakujua anakufa. Kijana amededi tu.
Ai.
Sasa ilikuwa huzuni sana, watu wengi walikuja wakasanyika hapo, watu walipiga manduru na Kisii.
Lakini ulisikia hiyo maneno?
Eh? Watu walipiga nduru, watu walipiga nduru, watu walijazana hapo kwa mapol, lakini uhai ilikuwa imeenda.
Hukuona? Ai. Mm. Alikwama tu hapo. Na stima ni mbaya.
Stima ni mbaya Ochieng, stima ni mbaya, stima ni mbaya. Ili imepiga tu na akakufa tu hapo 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 hapo.
Hakuwa na protective equipment.
Hakukuwa na protective equipment, alikuwa nayo wapi? Ama ni mtu alikuwa ameenda juu na tester, eh? Anafikiria anaweza tengeneza stima hivyo na arudi chini akiwa salama,
Huyo alikuwa anataka kufa. Stima sio kitu ya kuchezea.
eh?
Lakini pole watu wa Nyanguso.
Ehe. Kwa hiyo yenye iliwapata, poleni sana. Mtu akishakufa tunaangalia venye tutasika yeye, ama ni aje?
Eh.
Sasa may his soul rest in peace.
Rest in peace.
Na watu wa Kisii County, kwa hayo maneno tu, mimi naweza waomba wacheni kujifanya ati mnataka kukuwa Kenya Power. Na nyinyi sio Kenya Power. Kama sitima imeharibika, mungoje watu wa Kenya Power wale wamedhibitishwa na serikali, wale wako na protective things na wako na overall, wakuje watengenezee nyinyi siti.
Wachana stima.
Wacheni kupeleka knowledge ya kuchonga miwa, mnapeleka juu ya sitima juu huko, ati mnataka kutengeneza sitima. Hiyo maneno ni mbaya zaidi, si ni kweli?
Bye.
Kijana ameacha maziwa, ameacha matoke, ameacha comedy ya Embarambamba, ameacha bibi na ameacha mama yake kama wako na huzuni, na ameacha ugali.
Amewacha bibi. Amewacha ugali. Ai!
Ai, gaki nakure gaki.
Na kule gani.
Ai, sasa hii ni mambo gani?
Makweri na mabe.
Eh.
Nakweri na babe, akweri na babe.
Kwani nini mbaya gani unapata washuka
Eh,
Jam.
watu?
sasa hiyo maneno Imekuwa mbaya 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 kabisa.
Jam.
Eh, haifai kukua hivyo. Kijana ameacha masewa. Ai! Gake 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 gake. Ameacha masewa.
Hey.
Ai!
Kwa mbaya.
Mbaya zaidi. Mbaya mno. Si ndio Ochieng?
Ni mbaya.
Eh, saa zingine wafuasi wetu tunakuanga serious, tunasema vitu zenye ziko. Usifikirie kila kitu ni content. Hapana. Kile imegusa moyo yetu. Mimi na Ochieng, Ochieng, ile imegusa moyo yetu.
Kabisa.
Lazima tunene kwa hiyo maneno, si ni kweli? Imetugusa na tumenena. Poleni sana watu wa Kisii. Sisi tunakunywa tu chai tu, chai tu peke yake. Ai, gake. Eh, Imekuwa mbaya.
Imekuwa mbaya. Haya.
Haya.